Kupungua kwa mvua, kupungua kwa maji katika baadhi ya vyanzo vya maji kama vile mito kunazidi kuwaweka wakulima katika hatari kubwa.
Sasa hivi tunapata changamoto kubwa sana kwa ajili ya kiangazi. Maji ya umwagiliaji imekuwa shida sana, mvua nayo imechelewa kunyesha. Kwa hiyo tunapambana na kiangazi kali, maji unapata kwa mara moja kwa wiki, nakuta mimea hairidhishi kabisa.
Hali ya kilimo kwa sasa hivi sio nzuri kutokana na ukame. Umekuwa na ukame huu mwezi wa pili ni mwezi ambao una ukame na maji pia kwa sababu yamepungua. Kwa hiyo hali ya kilimo sasa hivi ni mbaya sana. Kumekuwa na tunatumia viuatilifu, lakini viuatilifu unapiga dawa lakini mdudu unakuta ile dawa kama haifanyi kazi. Kuhusu kilimo cha umwagiliaji, kwa kweli tuna changamoto kubwa sasa hivi kwa sababu maji yameshuka mtoni kutokana na hali ya mabadiliko haya ya tabia nchi. Kumekuwa na maji hamna mtoni ya kutosha. Maji tumekuwa sasa hivi tunafanya kwa zamu. Siku tatu tunaachia maji yaende na korongo, lakini siku tatu tunayapokea kuanzia siku ya Alhamisi, Ijumaa mpaka Jumapili tunayaachia yanaenda na korongo kuelekea Mbuguni. Hayatutoshelezi kwa kweli. Lakini pamoja na hayo, kwa sababu ni utaratibu ambao tunakuaga tunao mara kwa mara, yalikuwa yanatutosheleza tu kwa nyuma, ila kwa sasa kumekuwa na wawekezaji na watu binafsi wenye nguvu zao wamekuwa wakinyonya maji mtoni kwa kutumia, kwa mfano pale Maweni juzi nilipita nikakuta wamefunga pampu pistoni mbili, maji yananyonywa mtoni. Wakati huo ni zamu yetu sasa, ni zamu yetu ambayo tulitakiwa tutumie hayo maji, lakini mtu amekuja anaweka pipe anavuta maji.
Mkulima, hali ya kilimo ikoje katika maeneo yako? Tuandikie maoni yako katika uwanja wetu wa maoni hapo chini. Usisahau kushare pamoja na kusubscribe katika YouTube channel yetu AgriSmart TV. Tumefikaje hapa? Nini chanzo? Mabadiliko ya tabia nchi yanatajwa kuwa moja ya sababu kubwa kabisa ya kupungua kwa mvua pamoja na kukauka kwa vyanzo vya maji. Ukataji wa miti hovyo ni tatizo lingine. Ujenzi katika vyanzo vya maji na kilimo katika maeneo ya vyanzo vya maji pia inatajwa kuwa sababu, bila kusahau hali ya hewa isiyotabirika.
Kwenye vyanzo vya maji watu wamekata miti kwa wingi, wameharibu vile vyanzo vya maji, na baada ya kuharibu watu hawaoteshi tena miti. Pia kwenye vile vyanzo vya maji, sehemu za vyanzo vya maji vinavyotokea, mabomba mengi sana yamewekwa sana kwa ajili watu wajipatie maji. Kwa hiyo maji yamekuwa machache, lakini cha kwanza kabisa ni watu kuharibu vyanzo vya maji, kukata miti pamoja na tabia nchi kwa ujumla.
Sasa je, nini kifanyike?
Kama tunavyoona sasa hivi kuna mabadiliko makubwa kwenye upande wa hali ya hewa. Hii inapelekea kwamba kunakuwa kuna mvua lakini zinakuwa hazieleweki. Hakuna mvua, kiasi cha mvua kimepungua na vile vile mvua zimekuwa hazina ratiba maalum. Hii inapelekea sasa shughuli za kilimo kuwa na changamoto sana. Kwa hiyo sisi tunawashauri wakulima kufunga mifumo ya umwagiliaji kwa njia ya matone kwa sababu ina faida nyingi sana. Inapunguza gharama sana za uendeshaji wa mradi wa kilimo, vile vile inapunguza upotevu wa muda. Kwa hiyo tunawashauri wakulima wawekeze kwenye teknolojia hizi za umwagiliaji kwa sababu zina faida kubwa sana, hasa kuhakikisha kwamba unakuwa una uhakika wa kile ambacho unakilima, tofauti na kutumia hizi njia za kienyeji za umwagiliaji. Sisi tunachowashauri wakulima wasiogope gharama za kufunga mifumo hii ya umwagiliaji kwa sababu kuna package, sisi huwa tuna package ambazo tunaziita family kits ambazo mkulima anaweza akafunga tu akaanza na bustani ndogo, na unaweza ukafunga hata matuta mawili matatu, na sisi tunatoa hiyo huduma pia. So mpaka uwe na shamba kubwa eka 10, eka 1, eka 5 ndio ufunge hii mifumo. Unaweza ukawa na bustani tu ndogo nyumbani ukawekeza mfumo huu wa umwagiliaji. Sisi tunafunga mpaka hata matuta mawili matatu kwa gharama ndogo sana. Siku hizi kilimo sio kupambana na kulima maeneo makubwa. Unaweza ukatumia eneo dogo tu ukawekeza utaalamu, mifumo ya kisasa ya umwagiliaji, mifumo ya kisasa ya kilimo, ukapata zaidi ya mtu ambaye analima shamba kubwa. Unapowekeza kwenye mfumo kama hii, unakuwa unaokoa muda wako. Unaenda unafungua koki, inaendelea kumwagilia mwenyewe, kumwagilia shambani, wewe unaendelea na shughuli zingine.
Kama ni swala la kuweka mbolea, kuna system ambazo zinaitwa, kwa mfano inaitwa Venturi, ambayo unafunga kwenye mfumo wako huu wa matone, unakuwa unaweka mbolea kwa kutumia mfumo huu wa matone. So mpaka uanze kutafuta vibarua, uwalipe, waanze kuweka mbolea, wengine wakudanganye wameweka kumbe hawajaweka. Lakini kwa kutumia mfumo huu ukichanganya tu kwenye system yetu ya kuweka mbolea, unakuwa mbolea inajiweka yenyewe kwenye mfumo.
Tofauti ya kilimo cha umwagiliaji wa matone na umwagiliaji wa mifereji kawaida, umwagiliaji wa matone kwanza unatumia maji kidogo, alafu pia unaokoa muda, alafu pia tunatumia eneo ambalo mche ulipo ndio tunapomwagilia. Eneo ambalo hatulihitaji kulimwagilizia linabaki kavu hivyo hivyo. Kwa hiyo inapunguza wingi wa magugu shambani, pia inapunguza mmomonyoko wa udongo, the soil erosion, kwamba mfereji unahamisha mbolea na rutuba. Yani kilimo cha matone kina save, yani kinahifadhi udongo. Wakati wa kuvuna unakuwepo, kwa sababu hata kama mvua zimepungua, mimi ninatumia maji kidogo tu naweza kufanya umwagiliaji kwa njia ya matone, kwa sababu matone yanatumia maji kidogo zaidi.